Umeshasikia kwamba nyimbo ya Rosa Ree pamoja na mtu mzima Rayvanny ambayo ni Sukumandinga ndio nyimbo ambayo imemfanya Rayvanny aweze kuondoka katika lebo hiyo. Na moja kati ya vitu ambavyo inatakiwa ufahamu, usivipuzie kabisa, inatakiwa ufahamu kabisa kwamba kila kitu chochote kikija kutokea kinaanzaga chini chini, alafu after rondo kinakuja kublast. Unakumbuka kabisa kwamba Harmonize alianza chokochoko za kwenda Wasafi Festival akiwa na gari la Konde Gang, taratibu taratibu akaanza kujitenga and other, lakini this time around Harmonize tunamuona yuko Konde Music Worldwide. Bana, karibu sana tani kusanua na story nzima the way ambavyo imekuwa. Mwisho wa video hii usisahau kuniwekea maoni yako kwenye comment section, kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmetisha kinoma noma. Moja kati ya sababu ambazo zinadaiwa kumuondoa Rayvanny WCB Wasafi kutokana na kwamba this time around hatumuoni yeye akiwa ameweka post yoyote ya Wasafi ni kwamba alifanya hii ngoma kinyume na utaratibu wa Wasafi, ngoma ambayo inafahamika kama Sukumandinga. Mpaka naingia mitamboni, ngoma imetazamwa na watu 802,000, lakini ilipandishwa wiki mbili zilizopita katika channel ya mtu mzima Rayvanny Vanny Boy ambayo ina subscribers milioni 1.66 na iko namba 28 on trending, kitu ambacho si kidogo. Inasemekana hii ndio ngoma ambayo imemfanya Rayvanny aanze zile harakati za kujiondoa katika lebo ya WCB Wasafi. Moja kati ya vitu ambavyo vinadaiwa ni kwamba Rayvanny ashaondoka, ni kwamba Rayvanny haonekani tena akiwa katika ile mikusanyiko na WCB Wasafi, na tuliwaona Wasafi last time wakiwa na uzinduzi wa kampeni yao ambayo inafahamika kama Teleza na Teza, lakini hakuna msanii ambaye alionekana, Rayvanny mwenyewe hakuonekana katika uzinduzi wa kampeni hiyo ambayo inafahamika kama Teleza na Teza.